Ulivyokuwa kwenye show ya Songea, Rayvanny alifanya surprise na ile pia kufanya surprise kwake imezua gumzo na nini.
Mm. Mhm.
Kwanza nataka nijue ilikuwaje mpaka Rayvanny akaja, ni kitu mli arrange, ni wewe ulimcheki, ni yeye alikucheki au ilikuwaje?
Mhm. Ni mimi nilimcheck. Kwanza Rayvanny na mume wangu ni marafiki sana.
Okay.
Waga anaendaga sana Next Level Studio, wanafanya kazi zao. Na mimi na mkewe ni sisi ni marafiki sana.
Hivi kumbe Rayvanny ameoa eh?
Mkewe ana mama mtoto wake Faima.
Ah, okay.
You know, mke wake anasema.
Okay. Basi sawa, tukae humo, tuishi humo.
Tuishi yeye na mama mtoto wake pia ni rafiki yangu.
Ehe. Yeah.
Kwa hiyo tuna ile ufamilia. Kwa hiyo nilimtania tu nikamwambia, "Ray, kwa nini usije kwenye show?" Akaniambia, akaipotezea. And then tulivyoenda,
Yaani hakukujibu message au?
yani tulikuwa tupo eneo pale Next Level, tulikuwa niko na mume wangu nimempeleka. Tumeenda naye pale, nimemsindikiza na mazungumzo naye.
Yeah.
And then nikamwambia, kwa nini usije Nandy Festival? Akaambia, wewe na haya mambo gani tunaongea hivi juu juu, sisi tutaongea. Kwa hiyo mimi na nikaisema kimasiara.
Yeah.
And then baadaye business akaniambia, I think kitu ulichomwambia Ray can make sense. Though ukifanya kama surprise ita make sense zaidi. It's unique.
Yeah.
Nikasema basi ongea naye. Nikamwambia, no, you talk, muongeeni, mimi nitakazia lakini wewe ongea. Kwa hiyo nikampigia tu Ray, unaonaje hivi na hivi? Akaniambia, Nandy, kuna show da. Lakini kwa sababu ya friend, I will take my team nita drive mpaka nije huko. Tukakubaliana na management, terms and conditions, and then akasema,
Okay. Ni show ambayo alifanya kwa sababu nyinyi ni washikaji bure ama ulimlipa?
This is business. And lazima, ndio maana tukasema tulifuata masharti na vigezo. Niliongea na passport wife.
Okay, kwa hiyo alifanya kwa kulipwa.
Yeah.
Sawa. Na hakukuambia chochote kwamba kwa sababu labda hayuko WCB, labda kuna vitu ambavyo hawezi kuvifanya, kuna vitu ambavyo hataweza kuvifanya?
Hatujawahi kuongelea masuala ya WCB kabisa.
Yeah.
Mimi nilivyoongea naye nimeongea naye kama yeye kama yeye. Kwa hiyo ndio maana nikawa nasikiliza pia na wao masharti yao, kama ingekuwa inahusiana labda na WCB tungeweza kufuata au kama tusingeweza kufuata. Lakini ilikuwa very smooth.
Okay. Ulisikia pia taarifa mitandao inaandika vitu vingi kwamba baada ya yeye kuja kuperform kwenye show yako ameambiwa sijui alipe fine na vitu kama hivyo. Ulisikia hizo taarifa?
Nimeona ya.
Yeah, ulizipokeaje?
Vibaya sometimes naona kama nimemkostisha, like nimeshindwa hata kumuuliza. Lakini niliona ameandika kwenye Insta story, mimi ni independent artist, you can book me, you can check my team, akasema hivyo. Kwa hiyo nikapata relief kwamba inawezekana hivi vitu vya mtandao unajua sometimes vinaongelea havina ukweli.
Yeah. Nandy, wewe ni msanii mkubwa sana sasa hivi Tanzania. Sana. Na kwa muda mrefu umekuwa hapo hapo top tu. Lakini sijawahi kukuona ukitaka kuanzisha label, uwe na wasanii wako pia uwasimamie na nyinyi mwe crew like, ladies gang na nini. Hivyo ni vitu ambavyo wasanii wengi wanavifanya ukifika kwenye level fulani. Wewe hiyo level nadhani ushaifika na pengine ushaivuka. Umemwona Alikiba ana Kings Music, Diamond ana WCB, Rayvanny ana Next Level Music, Harmonize naye ana Konde Gang, watu kwa kibao. Kwa nini Nandy wakati yeye ndo anapeperusha bendera ya taifa?
I'm still learning. Nazidi kujifunza kupitia kwa wenzangu uendeshaji wa lebo.
Yeah.
Siko tayari kubeba dhamana ya maisha ya mtu nikamfelisha. Naogopa sana. And the way ninavyochukua ile pressure yangu ya muziki, nawaza nikaongeza tena na pressure. Unajua unapomsimamia mtu huwezi kusema sina kusimamia tu bwana, nyimbo yako ikifeli si wewe, sio wewe, ni nyinyi. Kwa changanya yangu na wasanii wangu, yani naona kama bado siko tayari.
Yeah.
Lakini na hizo comment napata na wasanii wapo, naona kabisa ni huyu tukiwekeza hapa anapata hela. Lakini ile pressure ni unajua si wanawake mioyo yetu naona kama, lakini nahisi hicho kitu atakuja kukifanya na mume wangu.
Wewe huwezi. At all.
Mimi sidhani, sijui kiukweli. Labda tu itokee nitakuja tu kusaidia.
Watu, kwa sababu kama kuna watu wengine hawawezi kufanya video, hawana hela video, hawawezi kuingia studio, hawana connection. Mimi mwepesi sana kumwambia mtu nilifanya hivi, nikifanya hivi, pita hapa, pita hapa, hivi. Ni mwepesi sana kusema hivi.
Yeah.
Kwa hiyo nitasaidia watu kwa njia hiyo, then waendelee, lakini sio kubeba ile dhamana ya mafanikio ya mtu. Naogopa sana kumfelisha mtu na siwazi kama nitakufelisha. Naogopa ile pressure kuibeba, yani hiyo bado naogopa sana.
Ambao ni pressure gani hiyo yani?
Unajua kusimamia msanii sio kitu, unaona kuna mawili, either upande wa usimamizi ukawa mbovu au ukapata msanii kichwa kibovu.
Yeah.
Hapo sometimes sio kila mtu unaweza ukampata kanyoka. Unaweza ukapata msanii talented lakini behavior mbaya. Kwa hiyo yani sasa inakufanya uanze kufanya hivi maneno huku na huku, sijui unanielewa. Au huku unaweza ukawa wewe ndo unapambana lakini timu yako nyuma inakuangusha kusimamia msanii. Kwa hiyo unajikuta wewe focus na vitu vyako, sasa unaanza tena, unaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo naangalia vitu vingi kwa sababu mimi mwenyewe na changamoto zangu binafsi za huku kwenye timu. Kumtoa huyu, kumweka huyu, kuweka hivi vitu sawa. Naamini labda nikishaona sasa ile comfortability nimefikia sehemu fulani niko comfortable, labda ninaweza nikawa na msanii, lakini sio chini yangu mimi, iwe chini ya
Nenga.
Nenga. Ehe. Yeye ndo yeye ndo apokea yawe anapanga, kwa sababu ni mzuri sana kwenye management.
Kwa unamrushia mawe. Okay. Umeshawahi kuwaza awe meneja wako?
Ni kama manager wangu.
Ni kama meneja wako. Ni kweli kwamba sasa hivi haufanyi kazi na Moko?
Yeah.
Imekuwaje? Ni meneja wako wa siku nyingi sana.
Of course kuna kupishana, kuna inafikia hatua mnapendana lakini mnapendana kwa mbali ili kuepusha vitu vingine ambavyo labda mkiendelea kukaa mtaweza kufika mbali mkavunjiana heshima na vitu kama hivyo. Mimi namkubali hustle zake, tumefanya vitu vingi, tumeshare vitu vingi, lakini sasa behaviors zinaweza zikawa haziendani kwa sisi wote wawili. Kwa hiyo ni bora tuwe mbali marafiki, lakini masuala sensitive ya kazi tusishare.
Kwa sasa hivi meneja wako ni nani? Ukiachia Nenga.
Na sasa sina manager na team.
Kwa hiyo ndo anachukua simu zako. Bwana Nenga.
Nani? Ah, no, na assistants wapo, I have them.
Ah, okay. Ingetokea una lebo alafu ulimchukua msanii au ulichukua wasanii fulani hivi uka invest pesa kwao, tengeneza ma video, si wapi wapi, leta nani, mweke nani, weka nini, pesa umetumia nyingi sana kwake, alafu mkataba let's say mlisaini miaka 5, yeye alipofika mwaka wa pili akasema bana sister, mimi hapa naomba niachie ngazi, ungemdai pesa zako ulizowekeza kwake zote?
No. Ah, si lazima mpige mahesabu. Kwa sababu unajua ni I can say ni biashara, umeona? Zile ambazo inawezekana zile ambazo labda mimi nimewekeza zimetoka kwangu kwenye uwekezaji wangu. Umeona, si nimekutangulia. Kwa hiyo nimetengeneza pesa, kwa hiyo tunagawana ili tuweze kufika wote. Kwa hiyo inapofikia tu sio kwa ubaya, mtu anaona amefikia tu naye anaweza kujisimamia, lazima kidogo tuangalie, kwa sababu pale kuna mapato ambao nilikuwa napata, unapata. Umeona, tulipofikia hapa ni unataka kuondoka sawa, kwa uzuri sawa, lakini gharama zangu nimerudisha, na kama sijarudisha nazirudishaje? Yaani ni maelewano, sio swala la ugomvi au sio swala ni kitu kibaya. Of course watu lazima sometimes mtu utake uwe independent. Kuwa independent ina raha yake na ina shida yake. Kusimamiwa ina raha yake, kuwa independent, kusimamiwa ina raha yake na shida yake kiukweli. Na kuwa msanii unajitegemea pia ina raha yake na ina shida yake. Kwa hiyo ni makubaliano.
Makubaliano. Ukiona kama story za let's say kama wasanii wanataka kutoka WCB alafu wanatajwa kwenye headlines kwamba WCB wamemtaka msanii fulani alipe kiasi fulani ili ndio aweze kumwachia. Na wewe kama artist, wewe ni mtu mkubwa, ni msanii mkubwa, unawaza nini juu ya hiyo?
Hapa nashindwa kuingia kudig sana kwa sababu sijui investment yao iko.
Yeah. Okay.
Picture ya nje ni tofauti na picture ya ndani. Umeona? Kila mtu kuna kujibrand, umeelewa, kuna vitu vingi. Mimi naweza nikaona wewe umevaa hivyo nikakadiria kimimi nikasema hapa mimi laki itakuwa 500,000.
Mwenzangu pensi yako OG.
Eti
Ehe, 800,000 kumbe umevaa zako milioni 3, umeelewa?
Pesa yako. Yeah, bado bado.
Ehe.
Ehe.
Kwa wao ndo wanajua.
Mhm.
Kwa hata hizo amount wanazozitamka, I think wao wenyewe wawili na lebo hiyo lebo msanii na boss wanajua kwamba ni kwa nini nimekwambia milioni, ni kwa nini nimekwambia milioni 500.
Yeah.
Tusijudge, I think tuache watu wamalizane wenyewe.
Okay. Alright. Hiyo ni moja kati ya vitu ukiona mtu sio alikaa Kings Music amechomoka. Alikuwa si Konde Gang amechomoka, WCB amechomoka. Ni kitu ambacho kinakupa uoga pia na usiweke lebo yako, usifanye lebo yako.
Ndio maana sana najifunza kwa wengine, huwezi laumu lebo wala huwezi laumu msanii. Ukitaka sana kuingilia sana utachanganyikiwa. Ndio maana nakwambia tangia mwanzo, sometimes unaweza ukapata msanii ukamwekezea akawa msanii miyeyusho.
Yeah.
Au wewe msanii ukawa umenyooka afu ukapata lebo ambayo haikidhi kile unachokihitaji.
Yeah.
It's complicated.
Yeah.
Kwa sasa mimi sitaki niwe katika huo mvutano, kwa sababu vitu vingi watu wanajua wenyewe ndani. Vikitoka nje either vimbackfire bosi au viwe vibaya kwa msanii. Sasa sitaki nifikie huko mtu amekaa na ameweza, unamwona yule nani? Yaani alinichukua akafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Hivi na hivi na hivi. Kumbe sio, ni hasira tu za msanii. Umeona, labda mimi nimekufanyia mema. Si unajua sometimes wasanii shukrani hatuna. Au labda anaweza akawa anaongea ukweli, hizo fedha naogopa.
Alright, hii ni Amplifier. Okay, hii pia unaita maturity. Ukomavu.
Ukomavu. Ukuaji.
Ukuaji. Umekuwa.
Nimekuwa.
Ina nini behind?
Ukiangalia hata cover lilivyokaa, limekaa lina ujauzito, lina shela, yani ni step, nimetoka step moja kwenda nyingine, hatua kubwa sana.
Yeah.
Unajua ukishaingia kwenye ndoa, ukishakuwa mama, sio yule tena huwezi kujihesabia tena kabinti kanini, yani haiwezekani. Umeona, ndio maana tukaita maturity, kwa sababu nimeitoa kipindi ambacho hata mtu akiangalia video anapona, nikija kutoa ujauzito unaonekana.
Yeah.
Umeona, kuna video kama tatu ujauzito unaonekana. Kwa hiyo niko katika ile level ya tofauti, sio tena usichana, ni mama. Yeah.
Okay. Ninavyokujua mimi toka nimekufahamu, sijawahi kuona umechukua break ya muziki. Haujawahi. Au unaga sijui eti coming back sijui nini, come back sijui nini soon, au unaga zile. Na najua unapenda kazi kidogo. Yaani wewe ni mchapa kazi. For that, yani for sure hiyo naijua. So umewaza jinsi ambavyo utakuwa mama sasa hivi utachukua break na nini na kuumiza kichwa.
Nasikilizaga ushauri wa watu, maoni I mean.
Yeah.
Na mimi ninachoamini katika dunia hatuwezi kufanana kiukweli. Ndio maana tangia mwanzo walivyokuwa wananiambia, hivi unajua wewe mambo ya mimba haya? Ninavyowaambia unajua mimi nitafanya festival. Yaani hata kama sitaenda mikoa yote lakini nitafanya. Unajua mimba haya? Hivi unajua mimba hutoweza. Na okay, sitoweza lakini nimeweza. Kwa hiyo hata ninavyoambia kuhusu malezi, wakishakuona umevuka kwenye hilo wanaona una anaenda mwisho huyu afu kama katoboa. Sasa malezi ndo utaelewa.
Yeah.
Kuto kulala usiku. Na mimi silalagi hata nikiwa sina mtoto.
Yeah.
Silali. Kingine mnachoona sijui ku breastfeed, yani kumnyonyesha sikufanya na mimi, hiyo ni part ya mama, yani ndo mama. Yani kwamba lazima mtoto ale na wewe ule na maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nitachukua break. Kwa sababu hata kuna sometimes sio kama sichoki, nachokaga. Sometimes naendeshaga hivi gari niko na timu yangu ambaye jamani nimechoka, natamani kama ni nisafiri nini nini nini. Wakianza kukukumbusha hivi unajua kwamba unatakiwa saini mkataba hivi na hivi.
Yeah. Ukiwaza hela tu.
Naona haiwezekani.
Mkwanja tu. Yeah.
Ehe. Lakini najua itafikia, sijui kama itafikia kwa sababu kila naona Mungu ananibariki kila kukicha, yani vitu vipya vinakuja, najiona mpya, fursa zinakuja nyingi. Kwa hiyo hiyo break si wazi sana. Na kuhusu swala la kulea, kiukweli siwezi kuweka guarantee kwamba nitapumzika, sijui nini. Ni muombe tu kama alivyonistiri mtoto akiwa tumboni, ndivyo hivyo hivyo atakavyonistiri akiwa duniani. Hata anaelewa kabisa mama ni mchapakazi, yuko hivi na hivi, kwa hata go with the flow.
Umefanya Nandy Festival Songea, ilikuwa balaa kabisa.
Ana Mwanza.
Unaenda kufanya pia Mwanza Jumamosi hii tarehe 6. I hope itakuwa pia balaa kabisa.
Yeah.
Unatembea na madaktari, timu ya madaktari?
Yeah, first of all niko mimi ni balozi wa Assemble Insurance. Wamechukua, yani tuseme wamebeba uhai wangu kipindi hichi.
Yeah.
Take care everything. Yani in case nimetoa pale Mwanza, alafu labda nikashikwa na tatizo lolote kubwa ambalo labda hospitali za kule zikashindwa, na wala naamini Mwanza kuna hospitali kubwa, kwa mfano Tanzanite Hospital ipo ndani ya nani, ni kuna private jet kabisa, kuna private ndege ambayo inaweza kanichukua na kunirudisha hapa immediately, na ndani ya ndege kuwa na ndani humo lazima kutakiwa madokta na kila kitu.
Yeah. Ukaletwa da.
Na mi pale na Songea kwa mfano, hiyo content haikuonekana kwa sababu kulitokea kidogo fujo fujo.
Yeah.
Kulikuwa kuna ambulance ambayo mi kabla sijaenda kupanda kwenye jukwaa nilipatiwa matibabu, yani nilichekiwa pressure, nilichekiwa kila kitu. I think hiyo content kwa sababu kwenye stage kule walikuwa wanachukua vitu vingine, wakashindwa kuja kuchukua content ya huko.
Yeah.
Kwa lakini nilikuwa na yani napimwa kila kitu panda. In case inaonekana pressure iko juu au kuna sijui miguu imevimba sana au sijui nini, wakiniambia usipande, nisipande. Yani iko hivyo.
So uko na kama madaktari wangapi hivi backstage?
Wako kama watatu, wasichana wawili na kiume mmoja.
Ah, okay. Na najua wanawake wakiwa wajawazito mara nyingi huwa wanashauriwa sana kufanya mazoezi.
Sana.
So wewe mazoezi yako unafanya sehemu gani? Unafanya nini?
Maisha tu haya mazoezi tosha.
Eh.
Lakini ya kimimba mimba kikawaida, kufanya squat, kutembea, jogging nafanya. Yani mazoezi yote ya mimba nafanya kiukweli.
Okay.
Yote.
Sana Nandy featuring huyu msanii wa Nigeria. Nandy alikuwa ananiambia anaitwa Sinati.
Nati.
Yeah, Sinati. Goma linaitwa Ebelebe. Ebelebe ni nini kwanza?
Ni mwenyewe nilimuuliza akasema ni vibe tu, yani kama neno tu.
Eh. Sema pini bonge la pini.
Asante.
Eh, bonge la pini, yani bonge la pini.
Asante.
Sinati ni msanii wa Nigeria.
Yes, ni msanii ambaye yuko kwenye lebo ya Empower.
Okay.
Na wakati na mimi ni business partner wa Empower.
Okay.
Kwa wakati niko Nigeria, walikuja wasanii wengi wa Empower ambao bado hawajaanza kurelease nyimbo zao sana, kunisaidia uandishi.
Yeah.
So akiwa yeye ni mmoja wapo. So alivyoiandika unaona kuna sauti zake chini za backing nini.
Yeah.
Nikaona it's a featuring so.
Noma kabisa. Sister yangu Imelda Mtema kutoka Global TV amenipenyezea swali baada nikakumbuka kwanza nikacheka kabisa.
Okay.
Yaani kuna jicho moja mtu alipigwa pale kanisani pale. Ah, ilikuwa noma. Wakati unaingia pale na shela, sio alikanyaga shela yule. Eh?
Yes, yani alikuwa ananikanyaga tangia nimetoka ofisini kwa mchungaji.
Kwanza alikuwa ni mtu gani? Ni mtu gani? Yaani ni media, ni nani?
Sio media, ni msimamizi.
Eh. Ni msimamizi?
Kiukweli sijategemea kama nilimwangalia vile. Yaani nimekuja kuona ndo nikaona kumbe niliangalia vile.
Eh. Eh.
Sikutegemea kama niliangalia vile. Alafu nilikuwa nimetoka kule ofisini, yani afu unajua ndoa yetu ilikuwa ni ya mapema ya asubuhi. Kwa hiyo nishaamka tangia asubuhi. Yaani unajua pressure zile.
Yeah.
Alafu gauni ni kubwa sana. Kukaa tu kwenye gari ni shida nalo.
Yeah.
Nimeshuka alafu ukitembea kidogo unakanyagwa, ukitembea kidogo unakanyagwa.
Yeah.
Hii nini ya kichwani imeshatoka karibia mara mbili, yani inarudishwa inarudishwa. Kwa hiyo tulipofika hadi kanisani nikaona yani nilivyogeuka vile ni kama ni na hapa tena. Kwa hiyo ndo nikajikuta nimemwangalia vile, yani sikutegemea kama ningemwangalia vile.
Yeah. Okay. Ni msimamizi wako. Du. Lakini pale ulipokuwa umemwangalia ulikuwa umekasirika kweli? Because ukiangalia ile video yani kama ulikuwa una mind, yani kama unatamani kumbwatukia.
Si ndio, kwa sababu sikasha nikanyaga sana.
Eh.
Nimevumilia, kwa ananikanyaga inatoka na inarudishwa. Na pale tena tunaingia kanisani kanikanyaga. Kwa hiyo narudi kumwangalia ni na hii na hapa tena.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo ndio maana nikamwangalia vile.
Yaani hadi kanisani hapa. Ah, noma kabisa.
Hadi humu ndani.
Ah, noma. Na ulipokutana nayo kwenye internet watu waliofanya, maana wabongo wao sio watu wazuri.
Nimekuja kuiona baadaye. Nimekuja kuiona baadaye, alafu wewe mwenyewe kwa sababu nilivyorudi tu nililala kabisa, nilifuta kila kitu, makeup nini, nikasema subiri nilale.
Eh. Yeah.
Nitaamka baadaye nikiandaa ukumbini, nitaanza kujiandaa upya.
Yeah.
Kwa hiyo na wao walikuwa around hotelini pale pale. Kwa hiyo nilipoamka sana naangalia yani mtandao kidogo ndo naona hivi kanisani ulifanya hivi, yani ndo naona ndo kitu kimetrend.
Yeah.
Ha!
Eh. Na lile kope lile, maana lile kope lile da. Balaa kabisa.
Nikasema ha.
Jamani, kumbe nimemwangalia hivi. Yeye mwenyewe ananoma, ananiambia, yaani hapa alikuwa anataka kunipiga bi harusi.
Eh, eh.
Kaniangalia vibaya, wanamcheka. Basi kaa tunacheka basi.
Okay. Ah, noma sana. Maswali machache ya mwisho kabla tujamaliza. Wakati mnaenda kwenye Nandy Festival Songea, Billnass alipiga picha na Lina.
Yeah.
Yeah, na baadaye ile picha ilivyoingia kwenye mitandao, sio kama unasoma comments all the time, lakini kuna watu walikuwa wanasema Billnass na Nandy, I mean Billnass na Lina walikuwa kwenye relationship au mbona huo ukaribu wao tena inakuwa sio poa, picha wanazopiga na nini. Uliona hizo comments? Uliwaza nini?
No. Sijawaza kitu chochote. Kwa sababu mimi siwezi kumuuliza, yani siwezi tukakaa in a serious way tukaanza kuulizana kuhusu mambo ya ma ex.
Yeah.
Na watu wanajua kwamba mimi na Billnass mahusiano yetu tangia mwaka 2016.
Yeah.
Kwa hiyo hata kama alikuwa ni ex, it's okay kuwa na ex. Inamaanisha nini? Ni huko nyuma sana.
Yeah.
Na Lina ni rafiki yangu, umeona?
Yeah.
Na yeye pia ni rafiki yake, wana vibe. Sio kitu kibaya.
Okay. Lakini ulikuwa unajua kwamba Billnass alishawahi kuwa na Lina?
Nishasikia sasa kuuliza,
Haujawahi kumuuliza hata siku moja, hujawahi?
yani nikae niulize.
Yeah.
Nasikia unaweza nikaambiwa hivi, unajua kwamba boyfriend wako ameshakuwa na mtu fulani. Umeona? Kipindi gani? Nitauliza kipindi gani? Kipindi fulani. Ah, okay. Hivyo lakini nitauliza pale ambapo nimeambiwa boyfriend wako anakuwa na mtu fulani kipindi ambacho mimi nipo. Ndio nitamuuliza kwamba kuna jambo fulani hivi na hivi, kuna mtu unaongeaga naye au whatever. Lakini sijai kupata maswali ya kwamba eti hivi unajua nani ndio mpo kwenye mahusiano Nenga anaongea na mwanamke fulani. Sijai, yani katika kitu ambacho hicho hata Biblia nashika hakijawahi kutokea kwenye maisha yangu. Yani
Lakini kikawaida pia kuna ile kama ukijua yani mtu wako ex wake ni yule, alafu sasa hivi tena unaona yani kama wako wana vibe tena wako karibu na nini, haikupi kama ile
Hajawahi kuwa karibu na mtu yote ambaye nishaambiwa kwamba yuko na nani. Pale tuko kwenye show, umeona, na tunapiga picha wote kwa pamoja.
okay. Yeah.
Sasa kwa nini sipige na picha? Kwa sababu tu huo alikuwa ex.
Yeah.
Wote ni wasanii, na sisi tushakuwa wanandoa, tushavuka huko.
Yeah.
Kwa hiyo ni lazima
Yeah, asante. Utatunyoosha hapo mjini nakwambia.
tushavuka of course. Kwa hiyo niweze tukasema eti wewe Lina unajua ulikuwa ex.
Yeah. Yeah.
Umeona? Kama usimsogelee mume wangu ulikuwa ex, shamba.
Yeah.
Wanakaa wanapiga story, umeelewa? Yaani kabisa, Lina hivi na hivi fresh.
Okay. Na wewe na uhusiano wako wewe na Lina ukoje?
Asi marafiki sana, tunachat Snapchat akitoka anaambia fresh. Yeye tuna mipango yetu ya Mwanza mimi sana.
Ah, okay. Sema nilipenda pia wakati fulani ulifanya Nandy Festival kusanya watoto wa kike wote Tanga ile.
Yes, yes.
That was very nice, man.
Yes.
Yani ni kitu poa kuona watoto wa kike mnapendana.
Tuko pamoja eh.
Yeah. Kuna mtoto gani wa kike ungetamani kumweka sana kwenye Nandy Festival?
Wote sema ndio hivyo sasa, hatuwezi kufanya katika muda mrefu sana kutokana na mimi mwenyewe hali yangu, lakini ile ya wanawake tu nilikuwa sasa lazima nifanye kila mwaka, lakini sasa sikufanya kutokana na vitu ambavyo vilikuwa nje ya uwezo wangu, lakini na hope mwakani inayofungua ni ya wanawake kwanza, afu ndio inaenda ya
Yeah. Okay. Nice. Wewe na Zuchu uhusiano wako ukoje?
marafiki, marafiki kabisa.
Mnavutiana waya, mnapigiana simu, kuchat, Snapchat au kwenye WhatsApp?
Tunachat sana, kuchat. WhatsApp.
WhatsApp. Mara ya mwisho umechat na lini?
I think nilipotoka kwenye harusi akanipongeza. Ndio mara ya mwisho tulichat.
Okay. Kuna kama ni voice note ilisambaa ya wewe na Mwijaku. Na Mwijaku baadaye akawa anasema alikuwa anakudai pesa, kwa hiyo aliamua kuivujisha makusudi.
Oh.
Kitu kama hicho nadhani kwa sababu ya kukomoa, kwa sababu wewe hujamlipa pesa yake. Na anaposema yeye ni kama wewe na Zuchu hamkuwa vizuri, na kama wewe ulikuwa una plan kumharibia Zuchu au Zuchu, I mean Mwijaku afanye chochote kibaya kwa ajili ya Zuchu.
Umeona hapo umeongea mara ya kwanza kwamba kuna mtafaruku sijui wa mambo ya kulipa na pesa and then mtu anafanya makusudi ili kuharibu. Unajua, sometimes unatakiwa unapodeal na mtu angalia yeye anacho cha kupoteza au hana cha kupoteza. Mimi nina vingi vya kupoteza. I think mwenzangu labda hana cha kupoteza, ndio maana anaenda kwenye mitandao kushambulia. Mimi nina makampuni kibao na deal naye, umeona?
Including hiyo kampuni ambayo anaiongelea.
Sawa.
Sasa sijui yeye uhusiano wake na makampuni kiheshima. Unajua mtu ukiwa mtu mzima, umeelewa, kudeal vitu lazima udeal kiakili, kwa sababu kuna maisha mbeleni.
Yeah.
Hata kama una ugomvi na mtu au kuna matatizo au kwa sababu mimi nishapata matatizo unayaona mtandaoni. Mimi ni mtu wa kunyamaza wala nisijibu. So kama siwezi kujibu au sina evidence nikatoka nikasema hapana, ni mwongo, ilikuwa ni 1 2 3 4 5. Lakini in general mashabiki, binadamu, huwezi mforce eti aamini kila unachomwambia. Hata kama mimi nitakuja nikasema jamani ilikuwa ni blue na kila mtu akaona blue, watatokea tu watasema we hiyo kijani usitutanie, kukukera tu. Sasa kuepusha huo mlolongo mrefu wa mazungumzo kwamba unajua mimi sikufanya hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Ni bora unyamaze kimya, alafu uepushe matatizo tu. Sio kama nilishindwa kujibu au sio kama nilikuwa nashindwa kuprove nini. Huku nyuma watu ambao wameongelewa, wameongelewa na mimi mwenyewe mhusika naongea no, sio kweli. Umeona? Ukweli unajulikana ni huu. I rather, yani ni mara mia nikamprovia Zuchu. Zuchu, kitu fulani kimeongelewa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, sio kweli. Ukweli wapo.
Baada ya ile yeah.
Tukamalizana sisi wenyewe kuliko nipeleke kwenye mtandao eti kwamba na mashabiki sasa muone tumeongea. Hakuna kitu chochote cha ukweli cha mimi kutaka eti kumharibia mtu. Ingekuwa mimi ni mtu ambaye nataka kumharibia mtu sijui career sijui nini. Si mimi mambo ya maugomvi ugomvi ya kufananishwa na wasanii au labda competition, unajua kwa zamani sana tangia kina Ruby, kina nani, kina nani, yani unapambanishwa.
Yeah.
Lakini hamna hata siku moja ushaiona najibu au labda nataka kubattle nini, na focus kwenye njia yangu. Kwa hata hii naona tu kwamba mtu si anapiga pale ambapo anaona hapa ndo pata hit hapa, yani hapa lazima watu wa nini. Ukiwa una roho ndogo au hujawa matured enough, unakuwa una panic, unataka kubattle, which is me si
Okay. Kwa hiyo Mwijaku hakudai pesa.
Anidai.
Hakudai kabisa.
Anidai.
Okay.
Kwa njia aloitumia akaifanya anidai.
Okay. Asingekuwa ametumia hiyo njia angekuwa anakudai.
Hapa siwezi kusema hivyo kama alikuwa anadai.
Eh.
Yaani hivyo vitu ni vitu ambavyo siwezi kuviongelea kwenye media kwa sababu yeye tayari ameshaviongelea. Tutaviongelea sasa mimi na yeye kiupande wa huko.
Okay.
Akitaka sasa tuongee, akishamalizana na mimi.
Okay. Kisheria alisema amewasiliana mwanasheria yake, amewasiliana na mwanasheria wako. Kuna hatua zote zimefikiwa kwenye kisheria?
Acha tuone.
Eh. Na baada ya hiyo kutokea, ulimcheki Zuchu au Zuchu alikucheki kuhusiana na hiyo voice note?
Na hatujaongelea hilo swala kwa kweli.
Hamjaongea?
Yaani tuongee vitu vingine. Yaani hatujaongelea hilo swala kwa sababu lipo wazi. Yaani tukilidig, yaani ni wao wanajua, mimi mwenyewe najua. Yaani liko wazi. Sometimes watu wanaona kwenye mitandao hivyo kwamba watu labda inaweza kuwa na mabifu, hawaongei, sijui ni muziki, sijui nini. No, sio wasanii tunaongea na tunashauriana.
Okay. Sawa. Maswali mawili ya mwisho. Video za wasichana zinazovuja mtandaoni Tanzania sasa hivi imekuwa ni kama, yani imekuwa ni kitu ambacho kinatokea. Inatokea sana. Connection, connection, connection. Unawashauri nini watoto wa kike hasa kwenye maisha yao in general na kuepuka kuvujishiwa picha?
Yaani sijui nisemeje, yani haya maisha kuya control sometimes ni ngumu sana. Vijana tuna njia nyingi ya tuna utundu mwingi niseme, katika maisha. Ukiangalia video ni masuala tu ya mapenzi, yani ni masuala tu ya kupendana na kuridhishana na kuonyeshana uhodari kwamba mimi naweza kufanya hivi kwa mpenzi wangu na mpenzi wangu akafanya hivi. Kinachokosea tu ni ile zinatoka. I think hapo hata ushauri bibi, unajua mahusiano kila mtu hivi vitu anaweza kawa anafanya. Uko na mkeo, uko na mmeo, mnaweza mkawa mnafanya. Lakini sasa nani umwamini ambaye anaweza akakuwekea hiyo nini? Ukisema kwamba eti ushauri mtu kwamba usifanye, sio kweli jamani. Kimahusiano Lazima uonyeshe uhodari wako, uwe na mpenzi wako muongee hivi, mfanye hivi, mfanye hivi. Lakini I think elimu ndo inahitajika.
Yeah.
Elimu kwa vijana. Kwamba we unaona fahari gani kutoa utupu wa mtu ambaye mlikuwa kipindi hicho mnaongea vizuri na mpo kwenye mahusiano vizuri. Unaona fahari gani? Yaani kwamba unamkomoa nini yani? Ni dhambi na laana. Au sometimes mtu anaweza akakunyamazia, umemwaibisha sasa hivi, afu baada ya 2 years, 1 year akakulipa kisasi kibaya ambacho labda ungeachana ya dunia, unajua eh? Kusema kama waambia wasichana acheni, msifanye hivi, msifanye hivi. Mapenzi ni upofu. Pale ambapo mnaweza tena mkawa unaongea na mpenzi wako, oh, unajua sijui kanifanyia kitu fulani nikaenda na mimi kwa nani? Umeelewa? Huku ushafanya kwa sababu mnapendana. Ah, mna bwana, mimi siwezi kuwa hivyo. Trust ile mapenzi. Ukishafanya kwenye ugomvi huwezi kutabiri kwamba kesho tutagombana na nipost. Tayari uko kwenye mapenzi unampenda mtu. Ni ngumu, umeelewa? I think ni elimu tu inahitajika kwamba isifikie huko unataka kumtoa mtu aende umuonyeshe kwenye mitandao ndio umemkomoa. Hiyo elimu ndio inayohitajika.
Lakini kwa sababu hapo katikati kuna gap kubwa sana.
Tuanzie hapo.
Haudhani kama kuwaambia watu wasijirekodi kabisa ni solution?
Yaani nakwambiaje?
Yeah.
Kwa mtu yoyote ambaye amepitia huba. Hata mimi hichi kitu ninachokiongea najua unakielewa.
Yeah.
Kuna sasa hivi utamwambia mtu wa miaka 30 atakuelewa. Mtu wa miaka 22 hawezi kuelewa. Ni wachache. Kwa sababu mapenzi, unajua masuala ya mahusiano yanaenda na age. Kuna ule foolish age. Umeona? Kuna yani sijui nikwambiaje. Kwa sababu watu wengi wameshapita huko. Yaani kuna hii hapo lazima upitiage tu, yani vi message, sijui vi video, sijui umemrekodia kuone, sijui umefanya nini. Yaani hivyo ni lazima vitu vipitie. Labda kingine ninachoweza kusema labda ianzie kwenye malezi. Sisi wazazi. Umeona? Sababu imekuwa ni too much na imekuwa kama ndio imekuwa ni kukomoana kwa wasichana. I think wale wenye watoto wa kike ambao ni wadogo wanakuwa, watafikia hatua wataanza kuwa na maboyfriend. Watapenda sana, wataumizwa sana, watakuja kupenda tena, au labda mtu anakuwa lucky anapenda sana, wanafika hadi mwishoni wanaoana, lakini kuna misukosuko katikati inatokea, so wote inakuwa hivyo. Kwa huku sisi wazazi au watu wenye watoto na mabinti ambao wako chuo kwa wapi, waanzie nyumbani kuelimisha, kuona, yani hivyo elimu. Lakini swala la mapenzi ni upofu, yani you can never do anything.
Okay. Lakini kuna hapo kuna ambao wanarekodiwa hawajui kama wanarekodiwa.
Elimu hiyo tena. Kwa sababu nyinyi wanaume sometimes unaona kama hivyo, sio kama anarekodi kwa sababu eti ile ya kupost.
Yeah.
Sometimes hapo hata hana wazo la kupost. Nataka tu kwenda kumuonyesha mshikaji wake. Umemuona? Anaweza kaka anaficha huko. So sikuonyeshi kwa chini, simchungulie girlfriend wangu. Umeona? Namiliki mtoto mkali. Yaani yeye ni foolish age, anaona ni au ni tu utu uzima ovyo. Yaani kwamba ni umemwona ni ndo hapa ni ndo ninafanya, yaani ndo ushamba huo. Elimu tu. Vikitibuka sasa ndo ukirudi kwenye hasira, afu huyu nilimstiri hizi nazionyesha. Ndo inakuwa hivyo.
No, bana hapo ni pazito sana.
Pazito, yani kudeal na hicho kitu kila siku, yani itakuwa ni tunaongea vitu hivyo hivyo. Tujaribu tu wazazi nyumbani wajaribu, shuleni pia kuna hivyo vitu mashuleni, kwa sababu ndo hawa wanafunzi wanatoka wanakuwa raia, wanakutana na watu wanarubuni, unachukua hela nini, unanyweshwa pombe labda unarekodiwa, au mtu mwingine mnajirekodi kimapenzi wawili. Yaani vitu ni vingi, hauwezi kuviepuka katika masuala ya mapenzi.
Okay. Kuna sensa inakuja sasa hivi. President ashasema, Mama Samia. Omkwenu hivi mko wangapi?
Watatu.
Watatu.
Watoto au in general.
In general.
Watatu. In general watano.
In general. Unavyojiona utahesabiwa ukiwa wapi?
Amhesabia kabisa na huyu.
Umhesabia kabisa na kijacho.
Ay, kabisa amweke.
Of course nadhani itakuwa Mungu akijalia itamkuta sensa ashazaliwa.
Inawezekana, inawezekana.
Okay, ukijifungua unakaa nyumbani kwako au utaenda kwa mama? Wengine waga wanaenda kwa mama zao.
Nitakuwa nyumbani.
Utakuwa home kwako na mume wako. Makiabu.
Njoo changa.
Bana. Noma kabisa. Kwa kumalizia, Dream House mnajenga wapi Dream House yenu?
Ako.
Eh?
Wataona.
Yeah.
Hatujaanza hata kujenga. Bado tunajitafuta.
Lakini kiwanja kipo.
Labda hata hakipo.
Haiwezekana, ndio mtu mkubwa bana. Unaweza kuwa unaseti vitu vyako tu. Unakuwa na mabomu yako unayatengeneza unakuja kuyalipua.
Hamna watu. Hamna bwana. Tuombe uzima. Kila mtu ana vitu vyake. Inaweza kata dream ya sasa hivi tunataka kuifuata sio hata mama nyumba, ni vitu vingine kabisa.
Ah, ndoto gani? Mtu ambie tuibie sio?
Aka.
Eh? Imelda umeona anavyokuangalia pale, anataka uambie.
Aka mila. Aka. Labda ndo hii, ndo dream yetu inakuja.
Ah, wapi?
Ndo hii dream yetu inakuja.
Dream house yako nataka iwe na nini na nini? Isikose nini?
Isikose chumba cha prayer room ni kitu cha kwanza kabisa, ni chumba cha kusali.
Cha kusali. Yeah.
Cha pili isikose swimming.
Okay.
Na nataka comfortability kubwa, yani relaxation ya ajabu kwenye chumba changu.
Okay.
Hivyo.
Sawa. Nandy, imekuwa poa sana kuwa na wewe leo kwenye interview, imekuwa amazing sana. Asante kwa kuipa Amplify nafasi kuja nyumbani kwako, Clouds FM, Millard Ayo.
Thank you. Thank you.
Imekuwa fresh sana.
Asante sana.
Bana, kuna yote ana swali?